Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media? Rais mteule William Ruto siku ya leo ameandaa mkutano wa kwanza wa uzinduzi wa viongozi waliochaguliwa wa Kenya Kwanza. Dennis Itumbi amefichua yale ambayo Ruto aliwaambia viongozi hao alipokuwa akiwahutubia huko Karen ambako bado anaishi. Kulingana naye Itumbi, Ruto ameahidi kutoendesha serikali kwa kutumia woga na vitisho. Ruto aliwaambia viongozi hao kwamba hawatalazimika tena kujificha kwenye simu za WhatsApp huku akihimiza kukosolewa. Deputy President William Ruto alisisitiza kuwa utawala wa mkoa hautapatikana kwa siasa kuanzia machifu hadi wasimamizi wa mikoa. Nikiyarejelea maneno yake Dennis Itumbi kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, Rais mteule William Ruto alisema hivi: "We won without provincial administration. They will not be available for Kenya Kwanza politics or those of our opponents. Create your own political structures as politicians. Let civil servants be professional." Itumbi vilevile alifichua kuwa Ruto alisema kuwa wao kama Kenya Kwanza watapendekeza kufanyia marekebisho kanuni za kudumu ili ma CS waweze kujibu maswali kwenye sakafu ya nyumba. Hatimaye Ruto aliwataka wale atakaowateua kama makatibu wa baraza la mawaziri kuwa tayari kukabiliana na bunge ili kuwajibika. Vilevile Ruto aliahidi kuwa Kenya Kwanza itaendesha ushauri kwa wabunge wake wapya. Deputy President William Ruto alizungumza maneno haya katika makazi yake ya Karen alipokuwa akiwahutubia magavana waliochaguliwa wa Kenya Kwanza, maseneta, wawakilishi wa wanawake na wabunge. Basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.